Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu wafuatiliaji wa Gilly Bonny Online TV, kwanza asanteni nyote ambao mnanifuatilia kwa ukaribu kabisa. Ninayo furaha kubwa mabibi na mabwana kuwaletea taarifa njema ya mtoto mwenzetu, binti yetu wa Kitanzania, binti wa Kichaga aitwaye Elizabeth Michael maarufu Lulu. Huyu ni binti ambaye kwa miaka kadhaa alipitia kwenye majaribu mazito baada ya kuhusishwa na kifo cha mwigizaji nguli wa filamu Bongo Tanzania aitwaye Steven Kanumba. Sasa taarifa njema kutoka kwake ni kwamba baada ya kipindi kirefu sana mwigizaji huyu kuwepo kwenye mahusiano na mmiliki wa kituo cha radio cha E-FM na ETV aitwaye DJ Majay, hatimaye sasa ndoa yao ya wawili hao inanukia kabisa. Watu mjiandae kwenda kula mapilao ya kutosha. Hii ni baada ya Majay kumvisha pete ya uchumba Lulu hapo jana usiku katika tukio ambalo lilihudhuriwa na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Nadhani ushaona hizo picha zinavyotambaa na ni tukio ambalo limetokea jana majira ya usiku. Kwa hivyo wengi tulikuwa tumepumzika na tumeanza kushtukia tukio hilo mapema asubuhi ya leo. Sasa huyu DJ Majay, jina lake kamili anaitwa Francis Giza, Francis Caesar aka DJ Majay aka Majizo aka RDJ Majizo, unaweza kumuita hivyo. Huyu kwa kifupi sana historia yake, alikuwa anaendesha vipindi vya TV akiwa kama msimamizi, producer, lakini pia amekuwa ni mfanyabiashara na mjasiriamali wa hapa na pale, ujasiriamali ambao umempa mafanikio makubwa kabisa mpaka akaanza kufungua kituo cha radio cha E-FM pamoja na ETV vya Dar es Salaam, vituo ambavyo kwa kweli vinaleta ushindani mkubwa sana katika tasnia ya habari Tanzania na Afrika Mashariki. Lakini huyu DJ Majizo ambaye amemchumbia Lulu kwa kumvisha pete ndiye yule ambaye alizaa mtoto wa kwanza na binti mlimbwende wa Kitanzania aitwaye Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mtoto wa Hamisa Mobetto amezaa na DJ Majizo na mwisho wa siku aliachana katika hali ya amani. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na yeye, DJ Majizo anatoa matunzo ya mtoto wa kwake Hamisa Mobetto, na ni yule mtoto wa kwanza, achana na huyo Diamond, kuna mtoto mwingine ambaye Hamisa naye ambaye alizaa na DJ Majizo. Kwa hivyo bwana, ndoa yao inanukia nukia na zimekuwa ni tetesi ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Hatimaye Lulu amefanikiwa kuvishwa hiyo pete, na ni kitu ambacho Lulu kwake imekuwa kama surprise, kwa sababu pamoja na kwamba walikuwa kwenye mahusiano, lakini nimemsikia akisema kwamba halikuwa atarajii na yuko tayari kuwa mke halali wa Majizo, na kitu kikubwa kwake ni kwamba atampenda huyu bwana, ukizingatia kwamba Lulu amepitia changamoto ndefu sana. Nitakufahamisha hapo baadaye kidogo. Of course sio baadaye, ngoja nikufahamishe kidogo kuhusiana na Lulu. Tujikumbushe kidogo matukio ya Lulu ambayo aliwahi kuyapitia huko nyuma na kesi yake. Huyu ni mwigizaji filamu maarufu nchini Tanzania, nishakufahamisha mapema kabisa, anaitwa Elizabeth Michael na zaidi anafahamika kama Lulu. Huyu aliwahi kuhukumiwa kifungo na baadaye akabadilishwa kifungo na sasa anatumikia adhabu hiyo akiwa nje, yani kifungo cha nje. Ushanielewa vizuri. Mwigizaji huyu ni miongoni mwa waliofaidi kutokana na msamaha wa rais aliotoa na hivyo akafanikiwa kutoka kwenye kifungo hicho na kuanza kutumikia kifungo cha nje. Utakumbuka kwamba alikuwa amehukumiwa miaka 2 jela. Lulu alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela, ilikuwa ni Novemba mwaka jana hivi, na hii ni baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia msanii mwenzake Steven Kanumba, ambaye taarifa zilidai pia kwamba walikuwa wapenzi. Idara ya magereza nchini Tanzania, utakumbuka kwamba kupitia taarifa yake ilisema kwamba Lulu alibadilishwa adhabu kwa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Taarifa ya idara hiyo ilisema mfungwa huyu Lulu aliachiwa kutoka gerezani kutokana na kukidhi vigezo vya kisheria na kuonekana tabia njema akiwa gerezani. Lulu alikuwa amefungwa gereza la Segerea, Dar es Salaam, Tanzania mnamo Novemba 13 mwaka 2017 baada ya kuhukumiwa. Idara ya magereza ilisema kwa mujibu wa sheria ya magereza, mfungwa yoyote isipokuwa mfungwa wa kunyongwa na maisha mara baada ya kupokelewa gerezani na kupata msamaha wa theluthi moja ya kifungo chake. Hivyo mfungwa nambari 1086 mkwaju 2017 Elizabeth maarufu Lulu Alipata msamaha huo na alitakiwa kuachiwa tarehe 12 Machi 2019, taarifa hiyo ilieleza kama inavyoonekana hapo. Mnamo tarehe 20, mnamo tarehe 30 na tarehe 26 April, wakati wa kuadhimishwa siku ya Muungano, Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa kutumia madaraka aliyopewa na katiba alitoa msamaha wa robo moja ya adhabu kwa wafungwa wote waliokuwa na sifa za kunufaika na msamaha huo. Kufuatia msamaha huo, Lulu naye alinufaika na msamaha huo na hivyo basi kutakiwa kutoka gerezani tarehe 12 Novemba 2018. Taarifa hiyo ya magereza ilisema. Taarifa hiyo ilisema kwamba sheria ya hukumu kwa jamii ya mwaka 2002 inaruhusu wafungwa ambao vifungo vyao havizidi miaka 3 kunufaika na utaratibu ambao humpa mfungwa fursa ya kutumikia kifungo chake nje ya gereza na kufanya shughuli au kazi zisizo na malipo kwa manufaa ya jamii. Utakumbuka kwamba Lulu alipiga kambi pale Wizara ya Mambo ya Ndani na kwenda kufanya usafi baada ya kutoka na kuhukumiwa kifungo cha nje. Alikuwa ale miaka 2 jela mazee. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyozungumza angetakiwa awe jela, na hiyo pete sijui angevishwaje akiwa huko Segerea. Lakini mwisho wa siku baada ya kuhukumiwa kifungo cha nje cha kufanya usafi na kutumikia jamii, yuko huru mpaka kifungo ambacho anakitumikia mpaka sasa hivi amefanikiwa kuvalishwa pete na DJ Majizo. Ni binti ambaye alikuwa mdogo na kupitia kwenye mambo makubwa sana. Tukio kubwa lile la Kanumba ni tukio kubwa. Kwa hivyo ni tukio ambalo hata kama lingekupata wewe kwa kweli lingekuumiza sana, ukizingatia umri ambao alikuwa nao Lulu wakati anafanya lile tukio. Kwa tuseme mahakama ilikuja ikasema hakukusudia, ni kwa bahati mbaya. Bado alikuwa mdogo, bado alikuwa kwenye umri wa kitoto ule, kwa maana kwamba alikuwa hajafikisha umri wa miaka 18. Sasa nataka nikufahamishe huyu Lulu tunayemzungumzia hapa aliyevishwa pete ya uchumba na DJ Majizo, mkurugenzi wa E-FM, ni nani? Jina lake kamili anaitwa Elizabeth Michael maarufu Lulu. Alizaliwa tarehe 16 Aprili ni mwaka 1995, mabibi na mabwana. Jina lake linalompa ulaji mjini ni Lulu. Ni mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania. Mwaka 2013 alishinda tuzo ya Zanzibar International Films Festival kama msanii bora wa kike kupitia filamu ya Women of Principles. Mwaka 2017 alitajwa na tuzo za vijana Afrika zifanyikazo nchini Ghana kama miongoni mwa vijana 100 wa Afrika wenye ushawishi mkubwa. Elizabeth huko awali alizaliwa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Ni mtoto wa Lucrecia Kalugira na Michael Kimemeta. Baadaye alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya Rimanat Academy ambapo alimaliza elimu yake ya msingi, ambako alipata kusoma Perfect Vision High School, St Mary's High School kwa ajili ya elimu yake ya sekondari. Baadaye alijiunga katika chuo cha utumishi wa umma Tanzania TPSC akisomea kozi ya stashahada ya rasilimali watu na utawala, yani Diploma in Human Resources Management. Sasa alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 5 mnamo mwaka 2000. Baadaye alijiunga na kikundi cha sanaa Kaole Group ambako alikuwa pamoja na marehemu Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Mwanaidi Suka na wengineo kibao, ambapo aliigiza tamthilia nyingi za runinga kama vile Gharika, Taswira, Zizimo na mengineo mengi sana maigizo, ambapo alikuwa akitumia jina la Lulu ambapo limekuwa maarufu mpaka leo. Baadaye alianza kuigiza filamu akiwa bado na umri mdogo, ambapo filamu yake ya kwanza ilikuwa Misukosuko akishirikiana na Jimmy Mponda. Mnamo mwaka 2006 aliigiza filamu itwayo Wema iliyoandaliwa na Game First Quality na baadaye filamu nyingine nyingi kama vile Tears, Ripple of Tears, Passion, Dangerous Girl na nyinginezo nyingi. Mpaka sasa amepata kuigiza filamu zaidi ya 30. Pia amepata kufanya igizo la redioni lilokuwa linaitwa Hapa Hapa akitumia jina la Mainda lililoandaliwa na Media for Development International akishirikiana na ubalozi wa Marekani, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na chuo cha Johns Hopkins University Center for Communication Program cha Marekani. Igizo hilo liliongozwa na Marekani afanye shughuli zake Afrika Bwana Jordan Raiba. Pia katika mradi huo huo wa Hapa Pahapa alipata kuigiza katika video mbili za wasanii Lady Jaydee uitwao Shaba na Enika itwayo Changanya. Mradi wa Hapa na Hapa ulikuwa ni na lengo la kuelimisha jamii juu ya malengo bora ya mtoto katika kipindi cha ukuaji. Mnamo mwaka 2013 Lulu alizindua filamu yake itwayo Foolish Age ambayo ni filamu yake ya kwanza kutayarisha mwenyewe, ilizinduliwa katika ukumbi wa Mlimani City uliopo Dar es Salaam, Tanzania na kuhudhuriwa na mamia ya watu. Foolish Age ilifanya vizuri sokoni na ilipata kuonyeshwa katika tamasha kubwa la kimataifa la filamu Zanzibar, Zanzibar International Film Festival, na baadaye kuteuliwa kuwania filamu iliyopendwa. Lulu alishinda mwigizaji wa filamu ya kike na anayependwa kupitia filamu hiyo katika tuzo za watu 2014. Mnamo mwaka 2015, mabibi na mabwana, alizindua filamu yake ya pili kama mtayarishaji itwayo Mapenzi ya Mungu. Filamu hiyo ilionyeshwa katika tamasha la filamu la kimataifa la Zanzibar na mwaka 2016 ilishinda tuzo bora Afrika Mashariki katika tuzo za Africa Magic Viewers Choice Award zilizofanyika pale Lagos, Nigeria. Amewahi kuwa pia mtangazaji wa kipindi cha runinga kiitwacho Watoto Wetu kinachorushwa na runinga ya ITV Tanzania akiwa na umri mdogo mno, ilikuwa ni kati ya miaka 2004 2007. Pia mnamo mwaka 2014 na 2015 alikuwa mtangazaji wa mashindano ya kutafuta vipaji vya uigizaji Tanzania yaitwayo Tanzania Movie Talents. Bwana, mwaka 2013-14 alichaguliwa kuwa balozi wa tamasha la filamu liitwalo Dar Film Festival lililofanyika Dar es Salaam. Mwaka 2015 alifanya kazi na kampuni ya simu ya Airtel Tanzania kama mtangazaji wa kipindi cha Airtel ya Tosha TV Show. Pia ni balozi wa kampuni ya Paisha Tanzania inayojishughulisha na ufanyaji wa biashara mitandaoni. Pia aliteuliwa na kampuni ya Hingan Baby Product and Sanitary .co.limited kwa balozi wa Freestyle Napkin, bidhaa za wanawake kwa miaka miwili. Pia ni balozi wa sinema zetu International Film Festival Tanzania na filamu ili ni tamasha la filamu linaloandaliwa na channel ya sinema zetu la kampuni ya Azam. Na kifupi, kikabila Lulu ni Mchaga, baba yake ni Mchaga kutoka Kilimanjaro, Tanzania. Sasa huyo ndo Elizabeth Michael maarufu Lulu. Nimejaribu kuunganisha taarifa kadhaa hapa ili uweze kushiba chakula cha ufahamu kwa uzuri kabisa. Nini maoni yako? Una nini cha kumwambia Lulu baada ya kuvishwa pete? Una nini katika historia yake? Hayo yote unaweza kufunguka kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo chini kupitia Gilly Bonny Online TV. Usisahau kulike rafiki yangu na pia kusubscribe Gilly Bonny Online TV. Bonyeza pia kengele ya notification. Hii inakusaidia wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.